Oda gani? Mimi sikuwa nakuongelesha wewe. Hii pia si ya
See, I have a court order. Thank you.
Kama basi kama unaona ni kotoda siishuke basi.
Kipenzi, Kipenzi is here. Kipenzi, hi. Kipenzi, welcome.
Kama unaona ni kotoda siashuke.
Kipenzi, welcome, sweetheart.
Kwani hii story ya koti
Hapa si kwako.
Hi, darling.
iliisha Nyako?
Hapa si kwako. Wewe ndo unaleta mambo ya kitambo. Kotoda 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 za nini?
Niko na court order, nasema asante.
Asante za ukwaju. Mimi niko kwa peji ya watu, siko kwako.
Sawa, ni sawa. It's okay, peace. It's okay, peace, peace, peace.
Kwani hebu nikuulize, Magdaka, hebu nyamaza.
It's okay, ni sawa. Tukae kwa mada.
Hamkuuliza hii issue.
Tukae kwa mada tafadhali.
Tena on that matter hata naweza sema niachwe hapa sasa nikae.
Mali safi. Mali safi, tukae kwa mada. Mali safi, tukae kwa mada.
Kwani msistick na mada.
Hapa ulisema hakuna personal battles, tunakaa kwa mada.
Kwani ai mtu ataja kuongelesha mambo ya kotoda kotoda, kwani wewe ndo wa kwanza kwenda kwa koti?
Yes.
Msifanye tuanze vita hapa watu waturudi kotini tena, kwani ni kesho?
Yaani mjai achana swali.
Siogopi mtu. Bring it on.
Aliyekwambia ogopa mtu ni nani? Aliyekwambia unaogopa mtu ni nani?
Siogopi, bring it on.
Aliyekwambia unaogopa mtu ni nani wewe?
Siogopi, bring it on.
Aliyekwambia unaogopa mtu ni nani?
Mali safi.
It's not about
Sasa please, we
It's okay.
you. It's not
are here
Kipenzi,
about you.
because of the tea.
kipenzi,
Ukitaka
Siogopi
kipenzi, kipenzi Chokuu,
ushuke,
lolote, bring it
sweetheart.
ukitaka ushuke uende zako.
on.
Kwani hapa ni
Mimi
No, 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 no,
kwako
sahi ni
no.
ndo unaambia watu
lele.
Kipenzi Chokuu.
wazinio? Hapa si kwako.
Tuko mrengo moja.
Hakuna mtu
Kipenzi Chokuu, focus.
Bring it on, baby.
aliyekuogopa wewe.
Chokuu, Chokuu, baby girl, focus.
Bring it on. Ulishindwa kupata mwanaume mpaka siku hizi umekuwa lele. Si ulikuwa nitukana mimi ni shoga, kumbe pia ni shoga.
We.
Bian, bring it on, baby.
Kwenda huko.
Raundi utatumia which slogan, baby?
Umekataliwa na wanaume mpaka unaongea kuhusu dildo.
I'm dating a woman.
Unaongea mpaka kuhusu dildo.
Bring it on.
Bring it on marukwaju.
Raundi hii hakuna kuescape. Bring it on.
Nani ana escape? Ngama escape. Wewe ndio ulikuwa unataka kuescape hapo na mambo za kotoda. Ngama ne wewe wachikotoda. Wewe kapambane na dildo. Kaki wacho no. Kapambane na dildo. Mimi si dildo.
Nishanunua ile ina vibrate.
Ehe, kapambane nao, jifunze kujichokora hiyo kuma yako, upunguze makasiriko.
Habari ndio kuma ni ya kwangu jamani.
Kapanguza ilindo kajikune na dildo yako, acha makasiriko.
We mali safi, we are here because of tea.
Nyege ndo zinakusumbua.
Nyege zinanisumbua, kuma ni yangu.
Nyege zinakusumbua, makasiriko yako. Mimi si wa kwenu. Mimi si wa kwenu, eh? Mimi si wa kwenu, kinyago mpapure wewe.
Hebu nikuulize Chokuu. Choku.
Mimi si wa kwenu.
Chokuu.
Wachna.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Haya, kuja guest. Haya. Bonga na Madiaba. Ehe. Hey. Hey! Hebu nani ananiambia kuna mtu ametumia kitu hapa. Guy. Thank you so much. Nikuite. So ladies and gentlemen. Aya, Mafla ongea kwanza ndio niongee kile nataka kusema.
Mimi nasema bonga na Madiaba,
Yes.
bonga na Madiaba.
Yes.
Ya, mimi nasema saa hii jo opportunity comes once. Na Mwakio ameshapata opportunity.
Aha.
Venye tunaongea saa hii Mwakio ameshapanda ndege amefika Nairobi.
Ako Nairobi.
Ako na Nairobi, wako na nani? Wako na Spirit.
Aha.
Mwakio kagongea Collins Omondi.
So unataka aje?
Asubuhi na mchana. Si mimi nakuletea vitu zenye siko kwa ground. Si ni bonga na Madiaba.
Wewe ulipatikana ukidinywa na Mpakistani kwa nyumba ya mdosi wako gari uka deported. Nani alikwambia? Si ulipatikana ukidinywa na kwa nyumba ya mdosi wako kalikuwa deported. Eh? Mafla. Mafla. Mafla.
Eh?
Si ulipatikana ukidinywa na kwa nyumba ya mdosi wako ukakuwa deported.
We ulikuwa na ule ulikuwa, mimi nakwambia venye saa hii sasa Mwakio amesagongea Kolo, nimekuletea habari.
Ehe.
Mwakio amesikia Spirit ni mtoto wa rich kid.
Ehe.
Mwakio amesadandia nini gari amesafika Nairobi. Saa hii venye tunaongea hivi Mwakio ako kwa nyumba ya Spirit. Kugongewa ni constant hapa TikTok.
Hebu share live na Mwakio.
Mushai live na Mwakio.
Saa hii ako busy, ako na Spirit. Amesikia Spirit ni mtoto ya rich kid. Kugongewa ni constant.
So Mwakio pia ni lesbian.
Wewe si alisikia ile mambo ya venye siku ile ile Spirit alikuwa anasema ati threesome. Venye Mwakio akisikia threesome, Mwakio kaosa kibwenye. Mwakio kafika Nairobi.
Ehe.
Leech, leech. Golo, we are sorry, we are sorry.
Huyu nani amepandishwa hapa?
Huyu ni Don Gray.
Don Gray, sema uko na story. Sisi ukikuja hapa unasengenya watu, sina gesi ya kuweka mtu. Ukikuja hapa
Niseme yangu, wacha niseme yangu nishuke. Mr. President, mimi ninaomba hizi chai zisifike Tanzania. Hizi chai zikuwe zinasaviwa hapa moto. Hizi chai zisivuke mpaka. Please.
Bas, bas, Jako umekuja na good idea.
Hizi chai zisivuke mpaka. Juu zikivuka mpaka ziko boring.
Siko boring, si ndio? Chai yetu chai yetu hapa.
Wewe unasavi chai vile inatakikana, auongezi chumvi, eh?
Yeah.
Mimi ninaomba hizi chai zibaki Kenya.
Nyako, si umejua, umeona vile chai ni inaletaka ni sweet.
Please. Kwanza ya ile ya juzi hatukulala. For the first time sikulala TikTok. I swear. Mi nimelala leo.
Haki Nyako.
Ne, mali safi, chukua hii kitu serious. Hizi chai zisifike Tanzania. Tumechoka.
But what Kenyans, why mbona mna nini Tanzania? Umoja sometimes watu semaga Nyako kuna wivu na sometimes pia watu sema ukweli. Mbona lazima tuvuke Tanzania?
Hizi chai zibaki Kenya. Hiyo ndio maoni yangu.
Na history ya chai sisi ndio tulianza hapa Kenya. Let us reason up. Hebu hiyo kitu isikuwe topic ya leo. Mbona tulazima tuende Tanzania kusaviwa chai?
Chai za Wakenya zibaki Kenya. Iko nini?
So anyway, sitaki nilisikia Dana Rose akani address. Dana Rose.
Hebu weka recording tusikie. Weka recording.
Dana Rose addressing mali safi, wacha tusikie. Lakini hakuna address vibaya.
Nyako Malisafi akiplay nini recordings. President, niko na ombi.
Ehe.
President, si unifollow tu. Mimi nakwanga sina mabaya.
President, tuko na president fake na president real.
Dan Gray, by the way, ile kesi yako hujajibu.
Unamwongelelea mgani?
Dan Gray, wewe kesi yako hujajibu.
President Real Nyako.
Ulibaka yule msichana ama hukumbaka?
Acha ufala. You've known me for the longest time, Wegasia. You've known me for the longest time. You know I don't do shit.
Sasa nikuulize, ulibaka ule msichana au kubaka msichana? Lazima tuanze na hapo. Kwa sababu hatukumaliza kesi.
Sasa mimi
Chai za Wakenya zibaki Kenya.
ndio sina maisha. Mimi ndio sina maisha nianze kubakana na wewe.
Usiniletee.
Malisafi, niongee vibaya ama niongee vizuri?
Tuache hii story hapo. So anyway,
Hebu cheza recording mali safi, cheza recording.
Nyako, ni follow. President, umenifollow back.
Wacha ni mute. Nimekufollow.
Thank you so much.
Haya, hebu cheza recording.
Ndio naitafuta. Magitacha waweza kuja unichezee recording. Nimeona Magitacha kwa guest. Na yeye ameniambia nimeadresiwa leo. Nimeona Magitacha hapa kwa guest. Lakini kama hakuni address vibaya haina shida. Dada Rose is still my friend.
Rudi, unataka aje?
Guys,
I'm at your service, Mr. President. Sema, kwani ni kesho? Unataka aje?
niliadresiwa aje?
Umeadresiwa by the way, wacha nikuwekee recording usikize venye uliadresiwa.
Hebu sikize, hebu tusikize.
Hebu ngoja kidogo. Haya, ngoja nikutafutie recording hapa. Just one minute. Na mtap tap na mfollow na wenye mna shout BK BK, si hatuna shida na BK tafadhali.
Guys, hakuna shida na BK. Ukitaka kwenda kwa BK is okay. Just go kwa BK. Mimi pia nitaserve chai yangu. Guys, I think mimi I'm the first.
Mpaka wanatafuta jamani.
Guys, I think maybe I'm the first tea, the first serving tea of Kenya TikTok.
Hebu wekeni mali safi kwa big screen. Watu wanaandika BK. Hebu muondoke hapa muende huko. This is Kenyan TikTok.
Aya.
We are not in Tanzania. Thank you.
So, guys,
Wekeni mali safi kwa big screen. Hey.
hebu niweke kwa big screen niongee. Mniweke kwa big screen.
Malisafi host huwa anajipanua peke yake, jipanue.
Najipanua. Oh, wacha nijaribu. Guys, moderators you anafanya nini hapa? Umoja hapa tuna block watu. Guys, I want to tell you something. Moderator, nataka kuweka moderator 10 wa block those takataka. 10, nani anataka moderator?
Funga comment section. Niweke nifunge comment section.
Hata sifungi, sifungi, mimi hawezi nibabaisha. Mimi I know what to do.
But don't mute them. Don't mute them.
Mimi si mute.
Usiwa mute.
Wait. Mimi sina shida na mtu kwa hii app. Wait, ngojeni Nyako, mimi I normally do. Naweka moderator kama 10. Kama unataka moderator, hebu nitumie handout ama money gun ndio nione kama umjua watu wanateseka wa nini. Money gun na kuweka moderator wanateseka wataniblokia gifter. Money gun na kuweka moderator block. Mimi mwezi nikakuja kuniandikia upusi. Mimi ni Kemonda. You know me.
Aya, weka mimi moderator.
Wacha nikuweke moderator lakini usiblock watu pia. Usi mute.
Ah, no, me I don't block people. I don't block people.
Guys, wacha nianze na Nyako. Mimi ni Kemonda, mimi I don't mimi mwezi ni bully. Mimi mwezi kuja ni bully.
Hapo sasa.
Ah, mimi hakuna mtu ananibully kwa hii app.
Tuende nalo.
Hiyo nayo no, mimi mwezi naweka moderator 10. Andika.
Hapo sasa. Tuende kazi.
Naweka moderator 10, andika. Mbona muandiki? Nani anataka moderator tena? Kwani mimi weza ni bully mimi mali safi? Are you mad? Mimi Kemonda. You think you can bully me? Kama uko na life yako, we enda kwa life ya Boscan. Msijakataza mtu, we are not competition, we are not competing with anyone.
Hapo sasa.
I'm not competing with Boscan. Kama unataka kwenda huku, just go.
Tell them.
Na mimi wacha nikuambie, mimi nilikuwa TT chairman kwa hii Kenya TikTok.
Tell them.
Sina shida na Boscan. Kila mtu ako kwa platform yake. Na chai za Kenya nitaserve.
Hapo sasa. Tuende nalo.
Chai za Kenya nitaserve hapa Kenya. Umesikia? Sina shida, we are not competing, kila mtu ako na platform yake. Na nataka niweke moderator tena.
Hapo sasa. Aha.
Lakini sitaki kuweka watu wanateseka.
Sasa what should we be doing as moderator here? Kazi yetu ni nini?
Mute. Mute.
Ah, kumute.
Mute, mute, hata pata time ya kucomment na mimi I can't blame me. Mimi siwezi funga comment section juu ya hizi matakataka watu wawili. I don't give a shit. If you try to go harder, we'll go harder.
Hapo sasa.
Yeah, we'll go harder. Comment section mimi naweza nibully. Ask question before kuje kwa hapa. Ask question before kuje kwa life yangu, ask questions. Mimi ukuja unibully kwa life yangu, block ya mkundu takataka, muandike sasa. Nyako, mbona waandiki?
Hapo sasa.
Andika. Mimi I'm not busy with your viewership takataka wewe. You can go kwa Boscan if you want to go.
Mumu.
Don't come here tell me what to do. Mimi mtu asinilete. Tunaweza enda mbio sana.
Wameacha kuandika. Haya sasa tu...
Shiko, wacha nikuweke Shiko, wacha nikushikukai, wacha nikuweke moderator. Ya mimami, wacha niweke moderator. Kama wacha nikwambie dawa ya watu. Nyako, don't even block them. Mute them.
No, I'm not blocking.
Mute. Mimi dawa yao najua.
Sawa.
Wakileta push
Haya, andikeni ni wa mute.
naweka moderator kama 10.
Kila mtoto acheze kwa mlango yake.
Do you know huu comment section ndo wanatukuangaliza kwa hii app. This comment section ndo wanakuangaliza kwa hii app.
Mali safi, mali safi niweke moderator, niweke moderator mali safi. Mali safi niweke moderator.
We hata nini huwezi afford ukuja kuniambia nikuweke moderator. Weza afford hata money gani wewe?
Mali safi nikome, niweke moderator. Mambo ni mawili, unaniweka moderator. Kwani si kwangu unakwanga moderator na kutoa kwangu basi.
Unitoe, kwani mimi moderator nalipwa?
Ni kazi ya volunteer, unitoe hata saa hii. Kwani una waste time nini? Unitoe. Toa. Kwani moderator ndio njia ya kwenda mbinguni?
Mimi nimekwambia uliadresiwa na mimi nimekuja hapa kukupatia evidence.
Life no balance.
Hiyo mambo ingine is non irrelevant.
Hebu ni play. Guys, the reason why, guys, ngoja nikwambie. I want to tell you something. The reason why naweka moderator watu can afford even money gun. Because hii TikTok watu wanadanganywa na pesa. Umeona? Sitaki kuweka mtu ametumiwa nini kidogo. Guys, this is what I want to say. And this I want to say. I come to my comment section. I came to my comment section and kuna hii ni bonga ya Madiaba niliweka. People say nimecopy content ya Boscan. I want to explain this thing thoroughly. I come to the cross of TikTok and people say nimecopy content ya Craig nini. Boscan, you are mad. Ask question who was serving tea. Nyako is here can witness. Who was the tea master?
Kwani Boscan hajakopi watu hapa? Who was he?
Who was the tea master?
Who was Boscan? Who was Boscan? Ati copy. Copy what?
Nimekopi nani?
Copy who?
Who was serving tea?
Ah, mtatukoma.
Nimerudi. Wacha nikwambie, nimerudi kwa Rose Muhando ameimba, mwambieni yule wangu. Hii si bahati mbaya. Nimerudi tena kwenye zamu yangu. Wape habari wale umbwa. Hii si bahati mbaya. Hiyo huyu nani azaweka hiyo song? Nimerudi na nimesimama tena kwenye zamu yangu. Mimi I used to serve tea. Guys, hii tea za Kenya mimi nitaserve. Aipende msipende, mimi nitaserve tea. Rose Muhando amesema mwambieni yule bweha. Nimesimama tena.
Imekauka. Kaza mkanda, twende nalo, iko nini? Kila mtu anahitaji gift. These things we do them to get the gift. Mali safi, kaza mkanda. Iko nini? Eh?
Guys, hebu kama unataka ni nini mtu mia handout. Lakini sasa watatuma hawa watu. Anyway, so guys, I want to say this thing, we are not competing on this app.
No, people are competing.
And mimi, I'm not competing with anyone.
Where? Lazima. Competition ni lazima.
I used to serve tea.
Ah.
Thank you, Miss K. I used to serve tea. And I used to be tea master. Ulisema kina Mwiti. Hata before Mwiti akianza kunini, I used to be tea master. Nimerudi kwa sehemu yangu. So we are not competing. Boscan isaweka chai zake, akipata chai anaweka. Mimi pia nikipata chai naweka.
Hapo sasa. Na umake sure umezipata wa kwanza. Thank you.
Mimi chai zangu zina slap. Yeah. Chai zangu zina slap.
Na umake sure ni legit.
So mimi ngoja nikwambie, mimi naleta chai zangu, naleta watu wanakuja wanajiexplainia, si ati nafungua live anza kuchamba watu. Umoja
Mali safi,
Hapana, hakuna kuchamba.
mtu asikwambie ati kuna zile chai unafaa kuleta na zile chai hufai kuleta. Chai ni chai. Chai ikikuja tunakunywa.
ndio maana nime cut off everyone. Sitaki advice. Nikitaka advice nitapigia nyanyangu bado ako hai, atanipea advice.
Waambie utaki advice. Waambie utaki advice.
Saa hii hata chai ya nyako ikifika kwangu nitaserve. Tuelewane. Marafiki wangu wote.
Of course, why not? Chai ni chai, tutakunywa.
Only people I will spare ni magifters wangu. Nikiletewa chai yangu I have to call you first, nikamwambia hii chai imefika. Umoja kwa sababu watu wakitumia, tukitumia gift mmoja tunaendelea na maisha. So hatuwezi kuwasavia chai, si ni hivyo guys? Yeah, lakini hii nini guys, so anyway, guys, I want to talk about Captain Samir and Kiki. Kiki, governor ni bwana ya nani? Mimi nataka kwa kuaddress na heshima. First of all, Kiki, mimi nakuaddress kwa heshima kwa najua wewe ni rafiki yangu. Kiki, TikTok control you mpaka akuharibia vitu mingi sana Kiki. Wachana na story ya Ngilo. The look of thing, Ngilo amependa Captain Samir. Truth be told. Just leave that lady akae na Captain Samir because Captain Samir atakuaibisha kwa hii app. Hebu ona sasa vitu imeleta. Look at this. Angalia chenye imekuletea Kiki. So mimi nataka kuambia, I say on this app for long, Kiki.
Just kama wacha nikwambie, Biblia inasema Kiki au mshe na ile Kiki, mimi nakwambia tu. Just leave that marriage alone. Wachana na Captain Samir. Ngilo aenda aone na macho yake. Watu wasajifunika kwa blanketi moja. Leave them alone. Wawache. Ah, TikTok Captain Samir atakuaibisha kwa hii app. That guy doesn't care, that give a fuck. So mimi nataka kukwambia Kiki, just leave. Ama Nyako nimesema vibaya. Cause hao watu wataaibisha Kiki hapa. Si umeona vitu imeleta leo.
Mimi niliambia huyo mama wachane na dadake. Uliona vile alihaya watu wa kunitukana. Nilimwambia anadanganya huyo msichana, alinitusi. We
But mimi nawaambia Captain Samir ataaibisha Kiki kwa hii app. Guys, I will host Captain Samir tomorrow. Kiki, usipo release Ngilo, mimi nakwambia I will host Captain Samir tomorrow. I need to risk Ngilo. Captain Samir amtafutie nyumba akae kama bibi ya Captain Samir. Wacha control sister yako, wacha fitina. Aya, this is what's going on between Captain Samir, Ngilo and Kiki. Kiki complaining ati alisimamia alipe pesa kwa Ngilo ya harusi. So Kiki akujua Captain Samir bado Ngilo bado anaongea na Captain Samir. Kiki alifikiria walioachana. So ni nini walikosania? Ask me. Kiki alipata Ngilo akiongea na Captain Samir. Hapo ndio drama imeanza. So mimi nataka kusema ukweli, that lady love Captain Samir. Leave them alone. Mimi sister yangu alipenda mtu ya nduthi, nikamwacha akaenda. Alienda akakaa akashinda na maisha, si yako hapa azawaambia. I think aka hapa kwa anapendaga chai. Alishindwa akatoka peke yake. Muda anatoka peke yake, huwezi confuse Kiki. Mimi nakwambia, au hii TikTok will humble you. Ukuwe bibi ya governor, ukuwe bibi ya president. Watu wako crazy kwa hii app, Kiki. People are very crazy kwa hii app. There's some people kwa hii app kama sisi we don't care. Wewe unazidi kushindana na mtu anakaa chini anangoja kifo yake. So Kiki, you are mtu ameshindika, mimi nakwambia. Watakuaibisha kwa hii app, Kiki. Na kwa advice kama rafiki yako kutoka kitambo, wachana na Captain Samir na bibi yake. Those people watakuembarrass kwa hii app. Sasa hebu ona. Sijui mara hebu ona mali imekufikia. Mali hebu angalia mali imekufikia. Wamekuletea paka massage chick za manani za manani za manani. Kiki, wachana Kiki. Wachana na TikTok. Hii story ya TikTok will humble you. So mbona vile wamefanyia Kolo? Sasa hii mnaona Omondi FM hello. Mimi Omondi nilikuwa nataka kusaidika. Matako. Mimi. So mbona vile wamefanyia Omondi, TikTok will humble you. Aya. So Captain Samir, mimi nataka kuwish well, congratulations guys. Watu wakipendana just wachana nayo. Mimi nawaambia leave them alone. Watu wakiachana, wakipendana, leave them alone. Wacha waende wana na macho yake. Kiki, those people will humble you. I'm talking as mimi nime experience kwa hii app. Mimi ni mwenyeji wa hii app. TikTok, ulize ni Nyako. Si Big Daddy alimseti na choro ya Puma. TikTok. Ask Nyako ako hapa. Muulize Nyako what TikTok did to her. Kiki, hao watu wanaleta mpaka uchi yako kwa hii app. I swear. TikTok, Captain Samir has money, can do anything. That guy is making money. She can do anything. Guys, mimi napea Kiki advice ya bure. Wachana na drama ya Captain Samir, utawezana nayo. Leave that person alone. Remember hata hii Captain Samir yuko Kenya.
He can say anything. TikTok can humble you guys. Hebu ona aibu sasa inakuja. Wana involve mpaka the governor, sijui amefanya nini, sijui mimi nilikuwa side chick ya governor, sijui bibi yake anaitwa nani, sijui anaishi wapi. Umeona? So TikTok Kiki, please. Kama umejua bwana yako ni governor, wear that kofia and respect that. Mimi nakwambia tu kama mtu napenda. Just nani ananipigia? Hizi ndio vitu sipendi. Mtu ananipigia na mimi. Aya. This is the order. I want to explain this thing and clear. I used to be tea master. I used to be tea master. I am the one who come for this. I am the one who come with this content of serving tea. And everyone iko responsible. Kama ni mtu ameserve tea ameshashikwa na DCI is mimi. Nimekuja back and I'm come back on my feet and I will serving tea. Legit, legit and legit. Sijakopi mtu, kila mtu ako na platform yake they can do. If you are funny ya mtu mwingine, just go there. But we are as long as we are friends, we are all TikTok members. So we are not competing with anyone. Compensation. Wacheni kugonganisha watu. I'm serving tea na nitawaletea serving tea legit na mtanitambua. Mtanitambua niko na experience kwa hii tea. I'm back. Rose Muhando amesema waambieni wale umbwa. Nimesimama tena kwenye zamu yangu. Apewe habari wale umbwa. Hii si bahati mbaya. Mungu amenisingitiza. So I'm back. I will serving tea. It's not competition. Hata kama Boscan akiwa na chai tamu, mimi hata nitatoka na niende nisikie chai. So shida ni nini? Boscan, we are friend. I have no problem with Boscan. Nikipata chai na serve. Nikipata kwa Boscan, mimi hata chai, nikipata chai kwa Kenya, Boscan naweza pea Boscan na serve because mimi najua wazaletea DCI. Hata itakuwa collab poa ama ni aje? Nikipata chai legit na mtu ako Kenya najua atanishika. Sinapelekea Boscan because najua Boscan hawezi fikia. So wacheni tu tuserve chai mazee. Mimi my content to minding people business. That's my content as myself minding people business. So ladies and gentlemen, aya, Omondi FM amesamoniwa, ameandikiwa demand letter ya 3 days, aregeze vitu ya msichana ama they proceed to court. The news imenifikia, Omondi FM amesaviwa demand letter na lawyer ya Spirit today. Amepewa only 3 days to respond to the letter. Asipo respond to the letter, they will file the case against Collins. I repeat, Omondi FM has been summoned today with the demand letter. Omondi FM has been summoned today with demand letter. Today, amepewa 3 days to respond. Asipo respond, they will continue with court process. So this is what I want to say. Guys, I don't know why Omondi anakataa kupea msichana vitu zake kama msichana ndiye alinunua. What is the reason Omondi amekataa kupeana msichana vitu zake? Atapata mama mwingine ambaye tena. Just wacha na kesi hizi Omondi, mtu amekusema na pesa utashindana nayo. Hata mimi nisashika Omondi, hata mimi ni dawa ya Dawa ya unini ukishademandiwa letter unakuwa polite kama huu msichana. Mimi ningekuwa Omondi ningetafuta huu msichana nimtest, nikamwambia, "Baby, honey, how are you? Are you good? Come here, come and tell you something." You get it? Ningekuwa Omondi ningemwambia, "Baby, hi baby, baby, hi baby, kuja nikwambie kitu." Na kwa course mbona msichana anayependa Omondi, msichana anajileta. So badala ya kutafuta lawyer, kukula pesa, sijui nini, respond barua, kama hutaki huyu msichana, please just tafuta, chukua vitu zake uchukue, we mregeshe. Ama guys ni nini? Ameserviwa leo na demand letter. Eric nani? Omondi. Call Collins. Nakwambia tuka my brother. Call this lady, mpe munyandusi moja, kama hataki kukuja, mpe vitu zake. Option ni mbili, ama Nyako ni mbaya.
Apeane hizo vitu, hiyo nuksi muondokee.
So umejua yeye bado anatafutana maloya kurespond barua sijui nini, na huyu dem ameshinda na pesa.
Unajua ule dem hata anaweza kumtumia goons. Anacheza.
Ya mimi namwambia, alinipigia mimi nikamwambia Collins.
Ule dem anaweza haya na vile Nairobi watu wako na njaa. Watapita na yeye, akikataa na hizo vitu watapita na yeye.
I advise Collins Collins.
So ni yeye achague maisha yake ama achague sofa set, shauri yake.
Haya.
Mr.
Nilimpea two options.
President, Mr.
Patiane vitu za wenyewe.
President, mimi niko na maoni tofauti.
Hapo Nyamavila hata hakunanga security. Hapo Nyamavila hata hakunanga security. Apatiane vitu za wenyewe.
Niko na maoni tofauti, Mr.
Period.
President. Mimi nasema hivi, hiyo kesi hakuna mali inaenda, hiyo kesi ni null and void. Kitu yeyote yenye ilibaiwa out of love, eh? No return. Juu hata huyo msichana alisikia vizuri. Mimi hasa
Na
Hiyo akili yako ya samaki toa hapa. Hiyo akili yako ya
ngoja
hapana.
samaki toa hapa.
Kila mtu ako na opinion yake ya kuongea.
guys, kuna idea zingine,
Kila mtu ako na opinion yake. Wewe
We agree
kuna idea zingine
ukisema yako, pia mimi
kila mtu ako na opinion
mkisikia
nitasema yangu.
yake, lakini wewe
Kila
but kuna
Mafla
mtu ako na
opinion zingine
unatupatia nonsense.
opinion yake.
ukisikia unaenda hell.
Usisema akili yangu ni ya samaki.
What kind of opinion is that?
Mafla anatupia nonsense.
Kila mtu ako na opinion yake hapa, ndio maana nimekuja hapa Bonga na Madiaba.
Let me tell you Malisafi, that lady deserves vitu zake kwa
Niwaambie, hebu
Eh?
sababu Omondi FM ni swindler.
nyamazeni kidogo.
Omondi FM ni swindler.
Nani? Nani? Magitacha, nipatie nafasi niongee one by one. Mimi kama CEO, mimi kama Mafla, hakuna kesi mali kesi inaenda. That case is null and void. Kwa nini? Everything bought through love mentation. Eh? No return. Juu hawa watu wote walisikia vizuri, kila mtu atumia akili yake venye anasaomoka. Mimi kama CEO Mafla, mimi hivyo ndio nimesema. Ukiona nimesema vibaya, pia we kuja na yako, lakini matusi muache. Ndio maana tuko hapa Mboga na Madiaba. That's why we are here, Mboga na Madiaba.
Haya, nyamaza sasa, tumesikia. Nyamaza kidogo, nyamaza sasa. Guys, this is out of experience, eh? And this is a man-to-man talk. Omondi FM, last time mimi mwenyewe nilikuja kwa cell and you know what happened. The same story is happening again. My advice to you as a brother, chukua hizo vitu zako, it doesn't cost you nothing. Just send them back to that girl. You have a life to live. Wachana huu msichana, peana vitu zake. Do not go through the court process again, utafungwa. And that's what happened last time. Na ulijua tulikuchangia hapa na sisi hapa tulikuwa
Umejua the same this way Omondi ako nayo.
Yeah, it happened last time and tulichanga.
Yeah, so mimi Dan Gray, mimi na wewe tusaida hizi market process, court process.
Serious.
Mimi Omondi alinipigia. Omondi has been served today. Asiwadanganye. Omondi has been served na lawyer ya Spirit. Amepewa 3 days to be respond. This is the sheria inasema. The rule lazima asaviwe kwanza. Ni kama uko na deni ya mtu unasaviwa kwanza demand letter. Demand letter usipo respond, they proceed to issue kwa court. Na hizi court process guys will not help. Omondi vitu hata haifiki 200,000 iko kwako pale kwako. Si umregeze huo msichana.
And it's true story. Malisafi is speaking sense, guys. Huh? Out of experience. Malisafi, me, I'm speaking out of experience, by the way. I've been here before.
Hebu acha ni comment kwa hii story.
For mimi ningekuwa huyo Mondi for the ginene ikureduce aibu juu hizi ni aibu tu, kureduce aibu, yani I will be the man niseme, ah, chukua vitu zako uniondokee. You know, hakuna vile upendi mtu amekununulia vitu na unapenda vitu zake. Hata kuna marriages zingine huwa zikiisha na hiyo marriage iko na watoto, bibi huwa anafukuzwa, bwana anasema contract imeisha. Watu wangapi huwa wanarushwa nje hapa? Inaletwa kwa news kila siku, marriage imeisha na kulikuwa na watoto, bwana akutaki, anakufukuza kwa nyumba. How many guys? Collins akuwe mwanaume, arudishe vitu, aendelee na maisha yake.
Collins, mimi Collins kama Hapa. Please Collins. Nimeenda na cases. Nyako, are you aware tulienda na case court process na Richi mpaka ikaisha? Arithmeg. I know what this court can. Wacha nikwambie story yangu Nyako kidogo. Mimi niliepusha court process. Nilistuka Opsonia yuko kwa saluni yangu. Sijawahi pea hizi story. Arikita alinistaki nikaepusha court process. Nilistuka Opsonia walikuja on Friday wakanipea 3 days ama wanakuja kunichota nilipe damages ya Richi ameenda because niliignore court process. Guys, sio not kila kitu about our life tunakuja kusema hapa. Nilibidi nitafute court order na imeletewa Friday. Nilitafuta court order kunini Opsonia, ndio jaji alitoa order ni Opsonia wasichukue vitu zangu mpaka hiyo case isikizwe. Downgrade, I spend a lot ni hata kupata hiyo court order nilispend a lot of money. Nijuu sasa lawyer yangu alikuwa anatoka in a big advocate. Sitaki kusema. By the way, wewe nikwambie, mimi watu wananitishia tishia hapa na polisi. Hapa lawyer anatoka in a big advocate. Tena ni mwenye hiyo advocate is a big big politician. So mimi nataka kuambia tu Collins, I spend a lot of money kunini hiyo court order. So Collins, hautawezana na process ya kotini. Ule msichana akuna pesa, chukua hizo hizo free ni nini? What's that shit? Just take those things, regezea huu msichana, toa hizo swala kwa maisha yako. Na wala nikwambie, mimi nataka kuambia Big Daddy, King Master, Collins, Evans, please tafuteni kazi. Kazi si kukuja kutafuta wamama left and center. I repeat again. Kolo, King Master, Collins, Big Daddy, tafuta job. Tafuta job bro. Big Brother hata ujifunze kudinywa mkundu vile akina nani, akina Steve wanadinywa huko. Na wanaishi maisha mazuri. Utashinda kuanga wanawake uende kwa huku uende kwa huku huko. So jifunze kudinywa mkundu vile Steve Nice na akina Roa wanadinywa huko na Manes. Na they stay in a good life. Ama nimeongea vibaya?
Now, Malisafi, you make sense, but now, me, I'm saying this out of heart, by the way. I've known Evans for, not sorry, Kolo for some time. Now, this story, it's just like a story repeating itself. And two things are involved. Na ni ukweli, two things are involved. Number one is either uongee na huyu msichana muelewane, na the only issue here is mkurudiana na you make sense out of it all. Na kama kuna way out mkiagree na huyu msichana, ensure that all those things mmeagree anakupea, weke kwa rishiti iko na jina yako, so that something happens again, unajua venye una come out of that shit. That is the first thing. Number two, if this lady will not come down na kusikize because nyinyi ni watu mmependana, yes, it makes sense, then this is what you do. It doesn't cost you nothing. Chukua hizo vitu, you had a life before msichana kuje kwa maisha yako.
Rudisha hizo vitu, peana huu msichana iPhone 17 si kitu. You can buy yours, you had a phone before that. Rudisha hizo vitu.
Kwanza that fake, iPhone 17 ya Collins ni fake.
Fridge and all that.
Nashangaa walinunua pesa ngapi?
Oh, ni fake.
That iPhone is fake.
Oh, oh.
Nimekuwa na hiyo iPhone tena kutoa simu.
Ziet.
Ngoja, ngoja, mali safi, mali safi, naomba mic.
Eh.
Now, there were some people that were arguing that these gifts were given when these people were in a relationship. Yes, the gifts were given when these people were in a relationship. Huyu msichana alitumia Collins pesa when they were in a relationship, but the relationship was false. So anything that this lady gave wakiwa kwa relationship was under false pretense. So the law changes wakati umepatia mtu vitu under false pretense.
Mimi wacha nilimpigia nikamwambia, wacha nikwambie Magitaja. I called that call me and I told, nakwambia utawaandikiwa stealing with a false pretense. Naitoka steal sijui ni obtaining with a false that's a obtaining case. Ali yani inasema kwa Kiswahili false pretense.
False pretense, ana recover vitu zake. Period.
Yeah, false pretense ni kama alitumia njia ya kudanganyifu kufanya nini? Kuchukua pesa kwa huo msichana. So Collins bro, chukua hizo vitu. Msichana amesema wewe bro.
What he did.
Hakuna mahali utaenda aweza kupeleka. So anataka tu vitu zake. Just what mambo ya kutafuta lawyer mingi sijui nini. Chukua vitu ya msichana mregezee.
Malisafi, I believe in something like once bitten twice shy. I don't know what's wrong with Collins. Malisafi, tulikuwa na wewe kwa police station tukishughulikia story ya Collins. The last time same same issue happened. Na hii ilifanyika na Ivy Trendy. Bado iko fresh kwa memory. Na Ivy Trendy alimpeleka through court blah blah blah, and we had to come together as a family kuchangia Collins to ensure that he's safe. Na hiyo ndio Liza alikuja hapa kwa kamera like, "Saidia bwanangu." You remember all this story? It's still fresh in mind.
Yeah.
So the same same thing is happening, and I bet to Collins, I know you know what happened last time. So don't ignore. Don't ignore. As a brother, I'm pretty sure you'll not come back and cry that uchangiwe na it makes sense. It will, it won't. So the early the better. Is either sit with this lady down, negotiate, muagree. Kama kuna kitu anataka muhimu sana na unaweza mpea, like najua electronics anaweza taka sana, but the rest of things unaweza wachana na yeye.
Msichana atashinda hiyo kesi, Don Gray.
I know because I've been here.
Huyo msichana Don Gray, that girl will win that case because number one, Collins alimdanganya he is single, meanwhile bado ako na bibi yake.
This is a story that I know.
So already that is false pretense. Amedanganya huyu msichana waingie into a relationship knowing very well ako na bibi yake. So already false pretense is at play and anything yenye huyo msichana amempatia while that lie is ongoing inafaa arudishe by law.
Yep, yeah. But sasa mimi sina chuki bro. Mi nimekwambia tu kweli.
We, ngojeni.
Mimi sina ubaya.
Wait, Emi America wewe ni moderator wangu. Unataka kukuja birthday yangu? Natoa. Unaona nini? Natoa.
We nawe. So guys, mi na sina chuki. Me, I'm speaking out of heart and I don't want to see a brother fall. That's why I'm trying to advise. So kama ame feel like it's okay, waende through court procedure is going to fail successfully actually. So Kolo, wecheza kiwewe bro, achana mambo za kuvurutana na wa madems. Na next time Kolo, achana hizi stories za kuvurutana wa mama left, right and center.
Na wacha ni kwa nani? Nani? Don Gray. Sufunze hawa hata wewe ulikuwa unawekwa na uliacha after kupigiwa ndani.
Ah, mimi sikuwa
So tunasema sufunze hawa vijana.
Now, Malisafi, by the way, me my eyes are open, but unaona saizi niko na well paying job guys. Ni kujituma mambo hapa nje.
Yeah.
Jitume wasee, acheni kukaa kwa kamera na uanze kujiaibisha hizi stress story.
Yeah, umwambie King Master is here. Just tell King Master. King Master ananipigia na mama wake asubuhi. Ati sijui ile chai ya jana ulimharibia sijui nini. Mama ananiongeleza Kiswahili kizungu mingi na mimi sijui kizungu.
Ndo.
Wewe nani? Wewe nani?
King Master, what's happening? King Master.
King Master ulinipigia asubuhi na mama wako.
Malisafi, hebu sikiza. Hebu sikiza kwanza. Hebu nisikize kwanza Malisafi, sawa? This is the last time.
Wait, au kunipigia asubuhi au unipigia asubuhi na mama?
Sikiza kwanza, hebu sikiza kenye nakwambia, sikiza kenye nakwambia. This is the last time nitakuwa nakupea chai ikitokelezea.
Aha.
This is the last time. Sawa sawa? This is the last but the least. Kitu ya pili, mimi usiaye ni address kuna mtu ameniweka ati sina kazi. Nafanyanga advert chini ya maji, wachana na mimi, sawa?
Advert gani unafanya?
And nobody sikiza, nobody ameniweka.
Mimi sijawekwa. And nobody will come here in my house demanding for some things in this house of mine because nilitumia akili. Sawa sawa.
Si vitu iko kwa nyumba yako si ni ya nani? Ule msana anaitwa ule msana alihama kukuachia vitu.
Nani? Wewe unikome, wewe unikome. Hiyo kitu ulisema ulilopokwa nayo jana.
We ngoja, King Master, tuseme tu kweli.
Sikiza. Hebu sikiza.
Vitu iko kwako ni ya nani? Anaitwa nani huyo mchana?
Sikiza. Sikiza.
Audrey guys, wacha niwaambie.
Sikiza kwanza.
Audrey kwama Nairobi aliachia King Master vitu za nyumba.
Wewe hebu sikiza.
TV ya
Wewe hebu sikiza kwanza. Mali safi, hebu sikiza kwanza. If you don't know something, shut up your mouth. Na hii kitu siku moja itakuuza, sawa? I buy my own things me alone, na mimi niko na vitu zangu. There's nobody will come here take anything. Wewe kama uko na job unafanya nini kwa TikTok? You advising, you are advertising yourself.
si nikomboka. Si nikomboka, iko acha niweke life goal.
Unaona? Na sahi
Nikomboka, acha niweke life goal.
na sahi ukomboka. Mi pia nakuwaka mboka venye ukomboka. Sahi umeweka live goal na umeweka number at the same time.
Lakini ndio nasema mimi I'm making content sijawekwa na mama yote.
Hakuna mwenye ameniweka. Nani ameniweka? Do you have evidence? Somebody ameniweka.
Tulipigia na mama wako akisongea kizungu asubuhi.
Wewe hebu sikiza kwanza. Ujui huyo mtu, ujui huyo mtu nilikupigia nayo ni nani. Don't judge the book without its cover bwana. This is the last time nakupatia chai. Na next time sitakupatia chai tena because I'm being scared with you.
Wewe leta chai King Master.
Mali safi, it's high time. Mali safi, it's high time you don't judge a book without its cover.
Onge ringo. Chai lazima ulete hapa. The last time Sunday.
So King Master,
Nataka upewe chai hapa na unakuja
Chai utaleta.
King Master
kutroll hapa.
Eh.
nilikuwa na kuprovoke tu, si mimi mtu wa chai nilikuwa na provoke tu kwani
Naisha.
Unaniprovoke jana ulisema hapa the memories za kitambo ikabidi tu watu bwana ne.
nini?
Hey.
So King Master, what advice you can give nani Pole, I withdraw my words lakini what advice can you give your friend Collins?
Kiburi yake, me I don't care about him. That's it.
Lakini amenipigia nikamuadvise mzuri nikamwambia aite.
Ati hakuna kiburi.
Umejua Collins akanipigia nikamwambia bro, regesa vitu za huo msichana. Just return those things. Regesa ama upigie huo msichana mwambie baby baby, sweetie sweetie. Umeona? Umeona hizi advice tunawapea, munaona kama sisi wajinga. Sisi tumekaa kwa hii TikTok. TikTok will humble you. Hata huyu Nyako TikTok ilimuhumble after kutoa story yake ya Puma. Mnasikia guys? So TikTok can humble someone. So TikTok, people will trick you mpaka upatikane. So mimi nakwambia King Master,
Tell them, tell them. Sisi tulishashikwa.
yeah.
Mpaka tumewacha mboro.
TikTok imehumble.
Unajua mi nimeacha na mboro juu ya hiyo story. Na vile nilikuwa napenda mboro.
Unalamba nani?
Eh.
Unalamba nani?
Mi nalamba kuma sahii, nacheza na dildo.
Lady Jacqueline.
Wacha ni mute.
No, my sir. No, man. Guys, me, I don't see it's just okay to be supported, but ukuwe supported kama uko na kitu unafanya. Unaona, it makes sense. And then hao wasichana wataacha hizi madisi. Malisafi, me I want to tell you the truth. Do you know that kuna watu wengine walikuja Kisumu wakarealize Na kuna wengine unaona kutoka mazishi ya sister yako Malisafi. Si unakumbuka kuna watu nilibeba from hiyo nini kwa mazishi hadi airport ndio wakajua kumbe nakuanga very important without even asking them for sense.
Yeah. Sio watu.
Ah, Malisafi no.
Ulibeba Cindy na Janabi.
Malisafi no. Malisafi no. No. I've not mentioned any name.
Ulibeba Cindy na Janabi ndio ulibeba ukapeleka airport Kisumu.
Malisafi no.
Mbona unaita watu?
Malisafi mimi siku hizi sitaki drama. Me I'm staying out of problems siku hizi.
King Master, alafu wewe pia unasemekana unaharibu nyumba ya Cindy.
Kendo. Kwani King Master ni en ukete kamoro amora.
Ya King Master ndio inasemekana anaharibu nyumba ya Cindy.
King Master kwani joketi kamoro amora bwana.
Kwani huyu King Master bado wako in love na Cindy?
We adwok mali safi.
Huyu King Master kwani wako bado in love na Cindy ama nini inaendelea?
Wacha Magitacha, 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 stop it. Don't yap yap. You don't know anything. Go guys, we are just friends, just like that.
Sasa Magitata na yao.
We don't talk. We don't talk and
Chekesha, chekesha.
we don't have anything in touch and we don't talk even in phone. Tukipatana hapa kwa TikTok watu tutaongea after that, that's it. So mwenye anasema na haribu
But watu wanasema unaharibu ndoa ya Cindy. Si uache kuongea na Cindy.
mwenye anasema na haribu nyumba yake aende ajinyonge. Do I care about that?
Noma sana.
Sasa Muli.
Rais Yes, Rais wa Tuta.
Rapa. Mambo.
Poa sana Rais.
Mambo.
Poa sana Mr. President.
Niambie homeless.
Ah, mimi niko sawa President wa mazuzu wote duniani. Na mabonzo wote. Nimekuja hapa kuchangia.
Changia.
Ah, nimekuja tu ni kuchangia mimi nipande hata sijui nini inaendelea.
So tulikuwa tunaongea about Collins ku nini kuwekwa na wamama. Askofu uko karibu. Collins kuwekwa na wamama.
Yes,
Umejua huwezi ishi maisha ya kuwekwa na wamama na amesamoniwa.
Yes, Mr.
Collins guys, Collins ako kwa shida. Sababu Collins amesamoniwa, ameandikiwa demand letter. Leo amepewa 3 days a respond. Na nikamwambia Collins as a bro, chukua vitu ya huyu msichana muregeshe.
Naam.
Wacha huyu msichana kujie vitu zako. Sawa?
Yes.
I don't know why anaweka thing very difficult. Kwani kiti na fridge na nini ni nini jameni?
Yes, Mr. President.
So hivyo nilikuwa najaribu kupea Collins advice. Achukue hizo vitu ampeleke nini.
Mali safi, mali safi, pandisha askofu. Askofu wako hapa. Pandisha askofu kwa guest.
Askofu hata naona ndio nataka kuangalia. Askofu huko.
Babe, Auka yuko kwa guest.
Ah, na huyu Auka.
Anaitwa askofu.
Auka mjane. Si ndio huyu?
Ni bishop.
Hayuko kwa guest.
Chairman ya maaskofu. Auka.
Bonga na Madiaba.
Nani ameletewa summon letter? Amepewa 3 days ku respond.
Mr. President, si wewe uko na lawyer, si upatie Kolo lawyer basi a respond on his behalf.
Si nilimwambia advice, mwambia lawyer ku advice. Mimi nilimwambia what you do, court process hautawezana nayo cause najua hana pesa. Umeona? Just kama huyu msichana mambo ni wawili. Atafute huyu msichana ampe mnyanduzi mzuri, huyu msichana asahau hizo vitu. Ama aregeze hizo vitu, lakini court process hatawezana nayo.
Jim Master aliofa kumsaidia upande wa Mnyandus. Thank you, Mr. President.
King Master.
Aliofa kumsaidia upande wa Mnyandus, Mr. President.
King Master ni backup.
Yeah.
King Master ni backup.
Yeah, ni backup ya Mnyandus, Mr. President.
So mimi nilikuwa nawaambia hivyo. Aya, Auka.
Yes sir.
Mimi niko na case nataka kuongea, nataka kustaki Boscan.
Ndio.
Mimi nilikuwa team master kwa hii app.
Very true.
President.
Nimerudi kuserve tea.
Kaende, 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 kaende.
Watu wanasema nimekopi Boscan.
Wewe utatambua Mr. President.
Who was the team master kwa hii app?
Ah, tuende kotini sasa, tuende tu kotini.
Mtukufu Rais.
Nataka kusummon Boscan kwa Askofu Auka.
Hapo sasa.
Au Boscan niwaambie na mafans wake. Watu wanasema ati nimekopi Boscan kwa tea.
Tuende nalo, tuende nalo.
I was the one who serving tea. Githaiga.
Tuende nalo.
Uko hapa.
Pandisha Githaiga.
Kila mtu acheze kwake. Auka, you have your platform. Hata wewe unaweza serve tea. Everyone can do that. So nani amekopi mwenzake?
Yes,
I think TikTok ni kubwa sana. Kwa hivyo Mr. President, mimi naenda kuandika summon, nitumie wakili wako na nitumie wakili wa Boscan. Mawakili wapatane kwa court.
Yeah, mimi nataka wakili wangu Nyako atakuwa wakili wangu, atakuwa mkubwa ya by legal team.
Kode.
Ani ya Boscan aniambie nimemkopi wapi.
Kode, mimi nitakuwa wakili. Kode.
Wajua ubaya ni nini? Rais, ubaya ni nini kwa hii kesi yenu? Wewe unajua wewe hujui mambo ya uganga, lazima uende kwa waganga kule. Maana Boscan atakupindua mara mbili tatu.
Ati?
Atakupindua mara mbili tatu kwa hizo ongea pale kwa koti. Kwa hivyo jitayarishe. Boscan
Mimi nimeanza
Sikia, mimi ndio wakili, wewe Ralph, mimi ndio wakili.
Sawa sawa kabisa.
Bas, I am the teacher. Come on.
So, I want to summon. Nitaandika summon nimtumia Uka. Hata Boscan kama hata respond, lazima anrespondie.
Yes.
Bwana alichukua content yangu. I summon Boscan kwa Uka. I want guys, I want us to go.
Aliingia TikTok kama businessman, not content creator.
Sasa mimi
Aliingia hapa kama mwenye kampuni, alikuwa anatafuta mtu wa kumtangazia kampuni.
yes.
Thank you.
Yes, Mr.
Nani?
President, Mr. President, ile kitu iko hapa ni kwamba tumeni summon, kesi yenu itasikizwa, atakayeshinda twende nalo. Kama lawyer wako ni Nyako ni sawa.
Yeah. So guys, mbona muandiki chenye nilikuwa naandika? Nafikiri me I give a fuck. Me I don't give a fuck. Guys, mimi I don't give a shit.
Mali safi, nimepata message ya Geoffrey, wakili Geoffrey amesema atakurepresent for free.
By the way, yeah, that's what when hii itakuwa court process.
Lakini
Au we have to nini? Because I
au naona upande wa pili pale Chicha akisema yeye ni lawyer mkubwa wa Boscan. Twende nalo.
So guys, mimi aya lawyers wangu ni Nyako. Lawyer wangu ni Nyako, Geoffrey na nani?
Na the Don.
Nitatafuta mwingine.
Na the Don.
Eh?
Nilikuwa nasoma message ya Geoffrey amesema ambia Malisafi I am ready to represent him for free.
Nita nini? By the way, nita nini? Na Capri Samir bas. Capri lawyer yangu watakuwa Nyako, Geoffrey na Capri Samir.
Na Bigadi, na Viji, Awanda.
Lazima
Na Awanda.
Capri Samir rafiki yangu nitamwongelesha. Geoffrey ako wapi? Geoffrey ako hapa kwa kweli?
Pandisha yeye.
So mtukufu rais, hii kesi tunasikia on Friday 8 p.m. Hii ni kesi ya dharura.
Yeah.
Yes, ya dharura emergency.
So you have to summon them. Nasema Boscan mbona amechukua content yangu, mimi nilikuwa team master.
I'm going.
Mbona amechukua content yangu? Nikirudi kwa content yangu, fans wa Boscan anasema nimekopi Boscan. Sikia case very well. Mimi nilikuwa team master, nikaenda leave kidogo.
Kimasa.
So first nikasema Bonga na Madiaba is the tea. The podium, wacha nikuambie, first of all my first evidence. Podium yangu ilitengenezwa, OCD atakuja kuwitness ilitengeneza podium. I want to tell you vile podium yangu imeandikwa.
Yes, President.
Podium iko na how many years? Let me show you.
Au kanichunge kiti ama
Angalia. So many podium.
au kanichunge kiti ama nichome.
Honorable Malisafi TikTok President, Commander in Chief of Serving Tea.
HE means His Excellency. Malisafi, remember I'm the one who made this logo.
Oh, His Excellency Malisafi, Commander in Chief of Serving Chief Tea. Alafu Boscan anakuja kuibia content yangu ya chai. I'm taking you to Boscan kotini.
Najua huyu ni master wa tea. Huyu ndio wa tea.
This is my first evidence.
Yeah, na ni kitambo by the way guys, I'm the one who made this logo. Kitambo sana, I'm the one who designed the logo.
So mimi nilikuwa na team master kwa hii app. So mbona mnasema ati nimekopi Boscan?
Guys, kila mtu aserve chai yake, kila mtu atadecide mahali anaenda.
Kwanza kesho na kesho I will host. Kwanza kesho I will host Captain Samir ndio kutaumana. Kesho I'm hosting Captain Samir kutoka saa 3 usiku. Kesho sijui hajanipea direct nini, is either mchana ama itakuwa usiku kama saa hii. We are not worried, I'm not worried about the gifters. So umejua guys, ukiserve team mtu amekupea universe guys, hizo tulipata tumechoka. Ulizeni Nyako. Tulipata gift tumechoka. Wenye ubara wanapata universe mbili tatu, sisi tulikuwa tunapata kama 10 per day. Tukabonga nao masaluni huku Lang'ata. Lang'ata ukitembea utaona mali safi hii, ukitembea street mbili mali safi saloon, ukitembea street nyingine mali safi saloon. So guys, we don't fucking care about the gift.
When watakuja ku gift is okay. It is not matter about the gift. So we are
Sasa utakuwa unafanya hivi mali safi. Akifungua tu chai yake hivi, we pia unafungua yako.
Hapo sasa.
Hakuna kubaki nyuma. Akifungua tu hivi, We pia unafungua yako.
Hakuna kubaki nyuma. Akifungua pa.
Hapo sasa.
Rais mstaafu Nyako. Rais mstaafu Nyako, ukumbuke kwamba kuna nguvu mbili za giza. Kuna nguvu za kiwewe peke yako na nguvu za majini. Ataweza na nguvu za majini? Swali hilo.
So mimi I sema we are not competing. Lakini chai nitafungua na nitaendelea nayo like I used to do it before. That's what I mean. We are not competing. I used to be team master. Sahi guys, leta chai. Umejua mi chai yangu ni legit. Nikikuja naleta, umeona chai yangu vile ni baba. Tuanze na chai ya uganga. How was it? Chai nimeserve one once before ni aje nini chai ya waganga. Si mimi nilipigia paka mganga hapa. Nani anaweza fanya hiyo chai? Mtu anapata namba ya mganga mpaka anapigia mganga. Mganga ana confirm watu walienda huko. Nani kama mimi? Eh? Na huu King Master pia juzi akanipigia mali safi, kuna chai enda live. Mimi nilikuwa huko kwa salon na renovate salon, nikakimbia kwa nyumba. Kolo ndio huyo. Kolo FM akaambul. Ah, huyu ni Chokuu. Wait a minute. Chokuu ulini unblock. Hebu acha nipandishe Chokuu. Chokuu, acha nikuombe msamaha. Nani siku we ni mtu wa nyumbani utakushuka sasa kidogo. Chokuu, acha nipandishe Chokuu. Guys, unakumbuka wakati Chokuu alikuwa anasema mali safi tialala? Umejua watu wajui wali tumetoka anga, watu wajuangi. Chokuu.
Mali safi ni sawa tu, mimi niko tu hapo chini na
First of all, mimi nataka kusema pole, tulikuwa na issues mpaka tuka block each other. Nasema pole na Mungu akulinde, naona uko poa.
ulinisema asante.
Chokuu, ama leo nikufanye Chokuu au eh?
Ulisema matiti yangu ni ya Kichina.
Pole, niliota nikaota ni ya Kichina.
Alles gut, nishapona.
Ya tuko na Nyako hapa, we are chilling.
Wacha niwache muendelee na chai, niko hapo chini, mrudishe tu ambao umemtoa. Tutakutana tu.
Nani?
Wewe mali safi, court order does not allow me that. Nisamehe.
Nyachoku.
Niko na court order hapa. Thank you.
Ah, Nyako naitulia kotoda gani? Mimi sikuwa nakuongelesha wewe. Hii pia si ya
See, I have a court order. Thank you.
Ah, Kipenzi, Kipenzi is here.
Kama basi kama unaona ni kotoda siishuke basi.
Kipenzi, hi, Kipenzi, welcome.
Kama unaona ni kotoda siashuke, hapa si
Kipenzi, welcome, sweetheart.
Kwani historia ya koti
kwako.
Hi, darling.
ziliisha Nyako?
Hapa si kwako, wewe ndo unaleta mambo ya kitambo. Kotoda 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 za nini?
Niko na court order, nasema asante.
Asante za ukwaju. Mimi niko kwa peji ya watu, siko kwako.
Sawa, ni sawa, is okay, peace. It's okay, peace, peace, peace.
Kwani hebu nikuulize, Magdaka, hebu nyamaza.
It's okay, ni sawa. Tukae kwa mada, tukae kwa
Hamkuuliza hii issue.
Tena on that matter hata
mada tafadhali.
Okay,
naweza sema niachwe hapa sasa nikae.
Mali safi, mali safi, tukae kwa mada. Mali safi, tukae kwa mada.
Eh, mkaeni msistick na mada.
Hapa ulisema hakuna personal battles, tunakaa kwa mada.
Eh.
Eh, kwani ai mtu ataja kuongelesha mambo ya kotoda kotoda, kwani wewe ndo wa kwanza kwenda kwa koti?
Yes.
Msifanye tuanze vita hapa watu waturudi kotini tena, kwani ni kesho?
Yaani mjai achana swali.
Siogopi mtu. Bring it on.
Aliyekwambia ogopa mtu ni nani? Aliyekwambia unaogopa mtu ni nani?
Siogopi, bring it on.
Aliyekwambia unaogopa mtu ni nani wewe?
Siogopi, bring it on. Ah, mali safi.
Aliyekwambia unaogopa mtu ni nani? It's not
Sasa please,
It's okay.
about you. It's not
we are here
Kipenzi,
about you.
because of the tea.
kipenzi,
Ukitaka
Siogopi
kipenzi, kipenzi Chokuu,
ushuke,
lolote. Bring it
sweetheart.
ukitaka ushuke uende zako.
on.
Kwani hapa
Mimi sahi
No, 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 no,
ni kwako ndo
ni
no.
unaambia watu
lele.
Kipenzi
watinio? Hapa si kwako.
Tuko mrengo
Hakuna
Kipenzi Chokuu,
moja.
mtu
Bring it on,
focus.
aliyekuogopa wewe.
baby.
Chokuu, Chokuu, baby girl, focus.
Eh, bring it on. Ulishindwa kupata mwanaume mpaka siku hizi umekuwa lele. Si ulikuwa nitukana mimi ni shoga, kumbe pia ni shoga.
We.
Bian, bring it on, baby.
Eh? Kwenda huko.
Raundi utatumia which slogan, baby?
Umekataliwa na wanaume mpaka unaongea kuhusu dildo.
Haha, I'm dating a woman.
Unaongea mpaka kuhusu dildo.
Bring it on.
Bring it on maru kwaju.
Raundi hakuna ku escape. Bring it on.
Nani ana escape? Ngama escape. Wewe ndio ulikuwa unataka kuescape hapo na mambo za kotoda. Ngama ne wewe wachikotoda. Eh? Wewe kapambane na dildo. Kaki wacho no.
Kapambane na dildo, mimi si dildo.
Nishanunua ile ina vibrate.
Ehe, kapambane nao, jifunze kujichokora hiyo kuma yako, upunguze makasiriko.
Habari ndio kuma ni ya kwangu jamani.
Kapanguze ndio kajikune na dildo yako, acha makasiriko.
We mali safi, we are here because of tea.
Nyege ndo zinakusumbua.
Eh, nyege zinanisumbua, kuma ni yangu.
Eh, nyege zinakusiniletea makasiriko yako. Mimi si wa kwenu. Mimi si wa kwenu, eh? Mimi si wa kwenu, kinyago mpapure wewe.
Hebu nikuulize Choku. Choku.
Mimi si wa kwenu.
Choku.
Wachna mali safi. Nimekuja hapa, nimekuja kwa upole ng'ato dwakelo na wiye.
Hamjai sort hii issue mazee.
Oparo ati aluore, ona kaluore, mimi si wa kwenu. Pambana na dildo, we pambana na mimi si wa kwenu. Gwoka gwoka ni. Usi yule chokua kitambo, unavyonikujia ndo navyokuchukua.
Kwani hamjai?
Kotoda maka chieta.
Kwani Choku, si I think hii kesi uli I think the last time Choku hata mimi tulikuwa na issue na wewe na tulia Nyako sumsamee Choku is sorry issue.
Sihitaji msamaha yake na msamaha yake ya gani?
Because
Mimi nilikuwa sikuwa na shida na yeye. Nimepanda hapa nimemwongelesha. Ana huyo kode. Dogen mokwanya. Kikwanya ambe
ati
Wewe mali safi, can we go on
akwanyi.
eh?
with what we were talking about, please?
Kikwanya ambe akwanyi.
Can we go on?
Aya sawa, that's tuendelee.
Idhaka dhaka ni kikwanya to ambe akwanyi.
Can we go on with what brought us here tafadhali?
Wewe kapunguze nyege zako na dildo yako.
Hebu tusidivert hii story.
Kapunguze nyege yako na dildo yako.
Tusidivert hii story tafadhali.
Chieta chieta ni. Eh, chieta chieta
Aya sawa, Choku
I
ni.
imeisha.
Iparo mai chokuma, iparo mai chokuma ni yanyo choncha.
am not boarding. I am not boarding.
Choku imeisha.
Iparo mai chokuma ni yanyo choncha.
I am not boarding.
Anabo nyoni proper.
Tuendelee na chai, mali safi.
Mimi si Diana Rose.
Choku
Abo nyoni
I'm not
imeisha.
proper.
boarding. I am not boarding.
Magumni. Abo nyoni magumni dhakoni.
I'm not boarding.
Umeshindwa kupata mwanamume mpaka ikabidi ukuelele na ulikuwa tukana watu hapa
I am not boarding.
Imeisha Choku.
mashoga. Eh? Weleo chunya. Mali safi niambie baby. Mood chenja chenja sasa ya kakitera no kakabe yakawi.
Imeisha mzee.
I'm not boarding.
Mm? You already boarded, my sweetheart.
I'm not boarding.
You already boarded.
I'm not boarding. Mali safi.
You already boarded. You already boarded and I dragged you.
Tuendelee na story zetu. Tuendelee.
Aya so
Umeboard.
Ile kitu
Choku.
Umeboard.
ilituleta hapa. Let's go on.
Wangisi, you already boarded. You already boarded. So don't try to think that you are that special.
I'm not boarding. I am not boarding.
You already boarded. Guoka guoka ni.
I'm not boarding.
Kapambane na dildo.
Yawa, story imeisha.
Kapambane na dildo ujichokore kuma upunguze nyege.
I am not boarding. Fanya vile utafanya.
Eh?
I'm not boarding.
Kapambane na dildo. Kapambane na dildo.
I'm not boarding.
Eh? You already boarded, sweetheart. You already boarded.
I am not.
You already boarded.
I am not. I'm not.
Guokni. You already boarded.
I'm not.
Sheta sheta ni.
Ya chokuro yawa.
I am not. We nitukane.
Okoromo, okoromo.
Choku
Dhako ni abo nyono proper.
Nitukane. I'm not boarding.
Abo nyone proper.
Hey, do it.
Kwani uko namkuja yeye hapa?
Chokuro oromo.
Do it.
Pambana na adui zako, mimi sina time yako.
Do it. Nitukane. Do it.
Oh, I already did it. Donga setimo.
Do it.
Aseyanyi.
Do it.
What will you do? What will you do?
Do it. Endelea basi.
Aseyanyi.
Endelea.
Chietni.
Endelea.
Kapambana na dildo yako, hata mwanamke mzima una haya.
Kwanza wacha nikurekod. Endelea.
Mama, mama, mi sexy ni mimi nyaknye huko uko tayari kwa na nyikwayo.
Go on. Endelea, wacha nikurekod.
Hata unaongea kusudiko.
Unataka tuende kotini tena?
Unaongea kusudi. Twende, twende.
Bring it on.
Twende, bring it on maka chieta.
Haya, bring it on.
Bring it on maka chieta.
Endelea. Endelea.
Wewe sasa mbona tukana watu hapo huoni kama watu wasikie uchungu?
Bring it on. Wacha nikurekod.
Wewe ukitukana ndo unajua kutaja mambo ya koti.
Let's go. Bring it on.
Wewe ndio ukitukana unajua ni watu wa makoti.
I'm not boarding. Situkanani na wewe.
Mimi nitakupelekesha Nyako, nitakupelekesha mpaka ujipate umehamishwa kwa hiyo nyumba yako tena.
Situkanani na wewe. We nitukane. Wewe nitukane.
Nitakupelekesha mpaka uende kwa center tena.
Situkanani na wewe.
Utazidi kuhangaika hapa jamani, utazidi kuhangaika kwenda huko.
Twende nalo. Eh, na kurekod.
Hmm?
Ukae ukijua ninakurekod.
Kapigane na sister zako, kapigane na madui zako.
Kaa ukijua ninakurekod.
Mimi sina time yako, na ukapambane na dildo. Dildo ndio inakufaa saa hii, si mimi. Dildo di nyagri gi dildo. Miwacho ming'iewo no. Di nyagri nyota ya wanaume pia hauna.
Haya.
Di nyagri gi dildo. Dildo minyago rigo.
Guys.
Malisafi atieko. Awacho ma atieko.
Hebu nikuulize, hii fight yetu haitawahi isha mazee. Tumetoka nao far sana.
Hii ni internal, maok room, maok room. There's no ending. Kamoro amora waromo wanyonore kaka saa adhi wanyonore, kwani ni kesho?
Auka. Auka.
Mali
Auka.
Wewe huwezi kuja tu unaniokota unadhani nitanyamaza.
safi. Yeah, awinji.
Just because umeniona nimenyamaza, I mind my business.
Yaani unakumbuka ile kitambo hawa watu hawajawahi kuwa na peace.
Mimi yule wanyisuru, mimi ni yule chokuu yule yule bado wa kitambo. Toxicness yangu, toxic anyango kae.
I am recording just to let everybody know I am recording.
Kikwanyo, ise board. Ise board, guok ni ise board.
Twende nalo.
Ise board, link kanyo, link piny kanyo. Ama uende ukapambane na dildo yako. Nyege ndo zinakusumbua. Guokni. Dhako motini hata one aibu ako TikTok akasema ati hata ako na dildo, ako na dildo. Wanawake wenzako walikuja Ulaya kitambo wamejiendeleza, wanaongea vitu za maana, wewe podi wewe watch dildo, watch dildo. Kumbe makasiriko yako yote ni nyege zilikuwa zinakusumbua. Kumbe ulikuwa unatamani kuishi freedom kama mimi, kumbe zilikuwa zinakusumbua. Koro kaki guoka ati nini ati anlele, mbona uko kwanza kitabu ulikuwa tukana watu. Guokni, shit. Kikitema.
Ankaki biro na kaka kwanyi, I don't care. Ndo anze kuplay hapa sympathy ati nimefutwa kazi, Chokuu alifanya nimefutwa kazi. As if mimi ndo alifanya ulifutwa kazi. Unajua watu ambao walikufuta kazi, unajua paka watu akina Uchota hapo, alafu ulikuwa unaharibia jina hapa. Chietni, big with sympathy. Katafute kazi. Hapo uende kwa kazi hapo ndo uende ukajikune kune na hiyo dildo yako. Mali safi atieko ama Medi.
Ah ah, wegi kanyo chopo oromo ya.
Imetosha mzee.
Okay, I can drop. That was a commercial break, by the way.
To ne en commercial break mapek.
Unexpected. But I'm toxic, by the way.
Mia moja alisema Geoffrey aogi.
I'm still toxic. I still got the juice. Just in case some people forgot, I still got the I still on the streets.
Alafu wenye wananishukisha kwa mali safi.
I still on the streets.
Wenye wananishukisha kwa mali safi, kwa mali safi mimi ni deep state.
Newsflash, I still on the streets.
Hakuna mali naenda. Mimi ni deep
Lakini
Aya.
state hapa kwa mali safi.
Lakini Choku, we are one family. You need guys, you need to settle your differences, honestly.
Yeah, they need to settle it. That grudge is too much, man.
That is out of part, guys.
Wangisu anaonge grudge gingato. If there's someone here anadhani mimi niko na grudge na yeye, hiyo that is our own grudge.
Yeah, but you guys need
And kikwanya and be kwanya. If I want to respond to you, I'll respond to you. If I don't want to respond to you, I won't respond to you. But ankikwanya to akwanya kwanya.
Oh, good thank you so much.
If
It's okay, but
Guys,
you hapa si kwako, you don't have a right to tell someone sijui usiongee sijui chietaridha guokaridha.
Choku,
Eh? Hapa si kwako, kwako ndo unaweza jaribu kudirect.
Nimetoka au kama
Safi sasa tumesahau chai, tumeenda kwa vita ya Chokuu na Nyako.
hata hii ni chai, kwani ujuangi?
Like seriously.
Hii bado pia ni chai.
but Magi, unajua sasa this one is a family issue.
Mama, 5 years strong. Ah, no, onge ng'ama dhako ni ok onge gimokonyago, onge gimokonyago timako rache I should lick her ass.
They need to settle this.
Aenda kalika ass yake na dildo yake huko. Akiwezekana mwangie hiyo dildo yake.
Choku, it's fine.
Wanua penye kana huyo dildo. Wangini dogo eh.
Anyway, so
It's fine, Choku, it's fine.
If you go low, if you go low, I go ine no ile Sabrina hapo ilipoteza wale ma billionaires.
ya chai yetu ilikuwa ya nani?
Kano kumadhi iye. Msione watu wamenyamaza mkadhani ati watu bado sijui ni wapole.
Choku ulisikia Miamora akisema Geoffrey ananuka aogi.
Hiyo hainihusu.
Huh?
Eh.
Hiyo hainihusu.
Dokoro ukech mana doku chamru.
Bani ukweli hainihusu. Mama Jofu mimi inanihusukiaje na kunuka mdomo hainihusu? None of my business. Mali safi idwa keta iwach.
Eh, apenjo koro ukech kuchamru Choku.
Aneni. Hainihusu, si ni ukweli hainihusu? How is it my business kama mtu ananuka mdomo? Eh? It's none of my business.
Ni Miamora alituletea chai, si
Then penja Amor, penja Amor, antiki penja, Amor mi penjo.
Amor nimeona hapa. Amor, hebu panda guys.
Yeye ndo umuulize.
Amor.
Sasa you are asking a wrong person yawa. And Geoffrey not Geoffrey alinifanyia nini mpaka niongee kuhusu mdomo yake? Hatujawahi kosana, hajanikosea, hajawahi nichokoza. Sasa hata sitakuwa mimi sasa nitakuwa ni mchokozi yawa. Kunyitwa kunyga lakini akunyo jojo makwinyo makwinyo.
Mali safi ihero weche.
Miamor, wewe ulikuja hapa ukasema Geoffrey aogi. Eh? Ah ah.
Ihero
Wait.
Mali safi yawa.
Weriki Geoffrey. Mwachana na Geoffrey.
Ah ah,
Lakini Mali safi ihero kwinyo.
From that day sijapatana na Amor. So ndio nilikuwa nimemuona hapa nikasema Amor, huyu ni Amor alisema Geoffrey aoge anatoka mdomo.
Choku my darling, my shosti kama shosti, mambo.
Talk to me, baby girl.
I see you're glowing, you're doing good.
As usual, kwa ubora wake. Kwa ubora wake wenye wivu wamezewembe, kwani ni kesho?
Mali safi unapenda uchokozi.
Wakujua waenda wakajiue, wakwenda kujichokora na madildo, waenda wakajichokora na madildo. Wengine mnagundua dildo leo, sisi tuligundua dildo miaka nenda, tulijichokora mpaka tukachoka, mpaka siku hizi tunataka the real thing. Unataka ufanye udildo sani.
Choku kode kode kode
Eh?
Nani, Malisafi, mimi sikukuja
katodilo kode.
Eh.
hapa kutukanwa. I came here.
Kutukana wapi? Nani amekutukana?
I came here.
Nani amekutukana?
Malisafi.
You are not special.
Ah, Choku imeisha.
Bye Felicia.
Malisafi. No, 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 no.
Bye Felicia.
I'm not going to allow this.
You won't be missed. Bye Felicia. Peleka matako yako
Choku imeisha.
I'm not going to allow this.
kulale kule platform ni. Bye Felicia. Bye Felicia.
Aya.
Yeah.
Aya, sawa imeisha.
Bye. Musilete hapa kutukanana bure. We was talking about something else. Why are you guys diverting? Nani Malisafi, tubaki kwa ile kitu tulikuwa tunaongelelea hapa tafadhali.
Ah. Anyway, guys, tulikuwa tunaongelea story ya Collins, tulikuwa ongea Collins. Tulikuwa story ya Collins ndio?
Mali safi. Hey, kata ibe koro rue.
Safi, unasemaje? Mali safi, umeamuaje? The ball is in your court.
Ah, so mimi sitaki mambo. Wacha Choku vile sa drop. Choku hata kukaa afaa akae. Alikuwa afaa apitia tu, lakini Nyako wewe ndio umechokoza Choku. Tuseme tu kweli.
Ah ah, mali safi, achana hizo story. Come on.
No, Mali safi. I have a court order to respect. Hivyo vile mnasaviwa na mabarua Kenya, that is the same way they do it here. Sawa sawa. I said I have a court order, I'm not allowed to talk to that person. That's all I said. Nimekosea nini? I have a court order. And I have to respect it. Shida iko wapi?
Oh, ulipewa court order usimuongelee.
Yes. Shida iko wapi? That is all I said. Wacheni uchokozi bana.
Wa, hii bonga ya madiaba yangu imeanza na moto wa. Cause we anyway. So Collins is here. Collins.
Bonga na madiaba.
Wa. Guys, natafuta Collins hapa Captain Samir. Samir is here. Samir. Samir is here.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.